Chama chetu kimekemea mara kwa mara habari hii ya rushwa, na jitihada zimeonekana wazi katika mapambano haya ya rushwa. Tumeongeza wigo mkubwa wa wapiga kura. Unajua, mara ya kwanza watu walikuwa wachache sana, lakini leo mtu ambaye alikuwa na wapiga kura 1200 anaenda kukutana na wapiga kura 14,000. Kwa hiyo tumeongeza idadi tupate wigo mpana zaidi, na wale ambao walikuwa wanatumia uchache wa wajumbe kama kishawishi cha kuweza kutoa rushwa, angalau waone kwamba tumeamua kuweka watu wengi, lakini na watu wengi pia ni jicho. Yaani unapowaleta watu wengi maana yake unaongeza macho ya watu kwamba jamani, huku kuna jambo hili ili tupambane na rushwa. Lakini umeona mara kwa mara chama chetu kupitia katibu mkuu, kupitia mwenyekiti wa chama wamesema hadharani kwamba wanamaanisha kwamba mchakato huu ndani ya Chama cha Mapinduzi, jambo la rushwa wamelisema mara kwa mara kwamba rushwa haitoruhusiwa katika uchaguzi huu. Lakini na kama utakuwa shahidi wakati wa kuhitimisha bunge, unaona alivyoshangiliwa nani wa TAKUKURU Bwana Chalamila, na rais alisisitiza na kuwataka wabunge kwamba kwa kweli wajiweke pembeni na mambo ya rushwa. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba chama chetu kimejipambanua kwamba kinapambana na rushwa. Na mimi nitumie nafasi hii kwamba mchakato huu wa kuchuja wagombea na kubaki wachache ni mchakato mzuri, lakini wale watakaopata nafasi ya kwenda katika kura za maoni waelewe kwamba safari haijaisha, kwamba uteuzi wako wewe sasa unaenda kura za maoni ndio ukafungulie sasa fuko lako hilo kwamba naenda kugawa hela. Uelewe kwamba baada ya kura za maoni kuna uteuzi wa mwisho wa wagombea. Kwa hiyo maana yake huu sio mwisho. Kwa maana hiyo ukiteuliwa ukaenda alafu ukatoa rushwa, maana yake kuna vikao vya uteuzi, na kwa kweli wale wote watakaohusika na kutoa rushwa, kwa maana hiyo watakuwa wamejitoa wenyewe katika nafasi za kuweza kufikiriwa kuteuliwa.